Usiku wa kuamkia leo majira kama ya saa 8 saa 9 maduka haya yalivamiwa na watu wasiojulikana wakavunja karibia yote kuanzia hapa mpaka kule. Eneo hili plot namba 17, namba 27 linamilikiwa na mzee Zakaria Maftaha. Zakaria Mashaka Maftaha ndio mmiliki wa hili eneo. Lakini alikuwa amelipangisha kwa mteja wangu ambaye ni Joana Chifunda ili aweze kufanya uwekezaji wa haya majengo kama ambavyo mnayaona kwa awamu awamu kwa kipindi cha muda wa miaka 10. Na hivi tunavyozungumza ili eneo lina mgogoro ambao uko katika Mahakama Kuu ya Tanzania division ya ardhi, kwa sababu kuna mtu mwingine ameibuka almaarufu Kuringe akidai ameuziwa ile eneo na mzee Maftaha. Sasa mteja wangu mimi Chifunda, Joana Chifunda, ana mkataba wa miaka 10 na yeye habishi kama ile eneo limeuzwa au halijauzwa. Anachotaka yeye ni kwamba aendelee kukaa hapa kufanya uwekezaji wake kama vile ambavyo mkataba wake unavyosema, atakaa hapa kwa miaka 10 kwa makubaliano ambao walikuwa wamekwisha yafanya na mmiliki ambaye ni mzee Zakaria Mashaka Maftaha. Sasa umezuka mgogoro na juzi Mahakama Kuu ya Ardhi, Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi kupitia shauri la maombi madogo ya ardhi namba 25238 la mwaka 2024 imetoa zuio la kufanya hadhi za wanaohusika na eneo hili hizo hadhi zibaki kama zilivyo mpaka kesi ya msingi itakapokwisha. Ni juzi tu amri hiyo imetolewa. Sasa cha kushangaza, baadhi ya watu ambao walikuwa wamepanga kwenye maduka haya walikuja kufanya vurugu kukataa kutolewa kwa sababu wengine hawajalipa kodi na wengine wamelipa kodi kwa mtu ambaye sio mteja wangu ambaye ni Joana Chifunda. Ukatokea mgogoro, tukaenda polisi Oysterbay, lakini tukawaeleza polisi kwamba swala hili ni la madai na kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, swala lolote ambalo lina asili ya madai haliwezi kushughulikiwa kijinai mpaka pale ambapo fursa zote zilizopo katika madai zitakapokuwa zimetumika. Kwa hiyo polisi waliacha, wakatuambia swala hili kwa sababu liko mahakamani, wao hawawezi kuliingilia, twende mahakamani tukaendelee nalo. Sasa usiku wa kuamkia leo majira ya saa 8 au saa 9 hivi lilikuja kundi la watu ambalo halijulikani limetumwa na nani na limetokea wapi, likaja kufanya uharibifu huu. Tumekwisha kuripoti katika kituo cha polisi Oysterbay na taratibu nyingine za kipolisi zinaendelea ikiwemo upelelezi ili kuweza kuwabaini waliofanya tukio hili, kwa sababu huu ni uharibifu wa mali ambao ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba upelelezi wa swala hili utakwenda haraka iwezekanavyo ili waliofanya tukio hilo waweze kufikishwa kwenye mkondo wa sheria na haki iweze kutendeka kwa pande zinazohusika. Nilikuwa nataka nitoe wito tu kwamba wowote ambao wanahusika na mgogoro kwenye ardhi hii wangekuwa waungwana na wastaarabu, wakaheshimu sheria, wakaheshimu mahakama. Swala liko mahakamani na haki inapatikania mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo cha utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiruhusu kwamba kila mtu awe anajichukulia sheria mkononi kutokana na ukubwa wa kifua chake, sidhani kama hii nchi inaweza kaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo kimsingi tumewaita ili muweze kuripoti tukio hili ambalo kwa kweli linasikitisha, kwa sababu kuna wapangaji wengine ambao hawahusiki na mgogoro ambao unawahusu Joana Chifunda pamoja na Kuringe na Maftaha, kwa maana ya mzee Zakaria Mashaka Maftaha. Wamewekeza vitu vyao hapa, wanafanya biashara, alafu asubuhi wanaamka wanakuta maduka yamevunjwa. Kwa hiyo hii si sawa sawa. Na sisi tunahakikisha pamoja na kwamba kuna hatua za kijinai zinachukuliwa na jeshi la polisi ili kuwabaini waliofanya uharibifu huu, sisi tutachukua hatua za madai kwa kadri ambavyo sheria inaelekeza ili kuweza kuona namna gani tunapata fidia kutokana na uharibifu ambao umefanywa katika eneo ambalo mteja wangu amewekeza kwa kipindi cha muda wa miaka 10. Kwa hiyo ni hayo tu, labda maswali ya ziada.
Na labda yeye John, kwa sababu alichukua mkataba, aliingia mkataba na Maftaha, labda yeye mwenyewe anaeleza nini? Maftaha yeye mwenyewe anasema nini?
Joana yeye ana shida kwa sababu alishamalizana na mzee Maftaha, na ukienda kuangalia historia ya kiwanja hiki kwenye mamlaka husika kwa maana ya ardhi, utakuta kwamba mzee Zakaria Mashaka Maftaha ndio mmiliki wa hili eneo kihistoria. Sasa kama aliliuza wakati ambako tayari ana mkataba na mtu mwingine na mkataba ule umeshafungwa na unawabana pande zote mbili kisheria, hilo ni swala lingine ambalo sidhani kama linaweza likaathiri haki za mteja wangu, kwa sababu mkataba ulianza kuingiwa kabla eneo halijauzwa, kama kweli limeuzwa.
Hatuna uhakika kama limeuzwa, ndio maana swala liko mahakamani. Na huyo mnunuzi mpya kama kweli amenunua, anapaswa aheshimu yale ambayo ameyakuta katika lile eneo, kwa sababu mkataba ulikuwepo kabla yeye hajaja. Labda angetakiwa kufanya mazungumzo na mteja wangu kwamba namna gani ya kuuvunja huo mkataba, amlipe fidia ili abaki na eneo lake, kuliko kusubiri mpaka miaka 10 ile ambayo imeingiwa katika ule mkataba mama. Lakini vinginevyo hivi anavyofanya ni vurugu tu, na sisi tutamshtaki. Tutamshtaki, na kwa aina ya eneo tu jinsi lilivyo, naamini fidia ambayo tutaidai hapa itakuwa ni kubwa sana. Tunakusudia kudai fidia kama sio chini ya shilingi bilioni 4. Kwa sababu unaona uwekezaji jinsi ulivyo ni mkubwa sana, na tulikuwa tuna expectation kubwa kwamba mteja wetu kama angeachwa akafanya kazi zake vizuri bila kuwa na hii migogoro ya kimahakama ya kipolisi kila siku, watu wengi wangevutiwa kuja kutaka kuwekeza biashara zao hapa, na yeye angeweza kupata kipato na kurudisha gharama za uwekezaji ambao kaufanya. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.